Kweli hizi mvua ni baraka, zinanyesha mara kwa mara. Nyesha jambo la baraka. Kijana boda boda. Safi, habari? Ino.
Mtumishi, mtumishi.
Habari?
Baba.
Salama baba. Salama baba.
Shalom, shalom.
Vipi baba?
Baba, kwa kweli nimefurahi kwa sababu unajua ulikuwa unatufundisha lile somo la kanisani kwamba utoe, utoaji ni mzuri, kwamba unavyotoa hauwezi jua ni kipi kitakusaidia.
Ndio hicho nachosema. Huwezi jua Bwana anakugusa kwenye upande upi.
Na mimi katika ule mchango wako wa gari ule kwamba tukununulie gari, na mimi nikawa nimechangia.
Ndio.
Ona leo sasa naenda kwenye interview na nimechelewa bado kama dakika 10 tu, lakini sasa leo umeona sasa unapita wewe, maana yake naomba sasa unisaidie unisogeze tu.
Ndio. Ya okay. Yaani maneno unahitaji lift.
Lift tu mtumishi.
Ingia baba, ingia.
Baba.
Sana, ingia. Karibu sana.
Sawa baba. Sasa
Sawa, ngoja niweke hapo kwanza. Maki hapa barabarani. Kwa hiyo wewe ndo juzi uliweka kile kibarua ulikuwa unahitaji nini? Maombi kwa ajili ya kazi.
ya kazi.
Ao, nani Madirisha, ubarikiwe sana ise. Kwa hiyo ndo wamekuita leo.
Sasa naona nimeitwa. Leo wameniita baba.
Basi hongera sana. Basi mimi naomba hebu Madirisha tuombe, kwa sababu tunapoenda hatujui majali ni mengi.
Sasa
Mimi naomba tuombe.
sawa.
Imba kawimbo kwa ufupi sana tuombe.
Kawimbo.
Kwa ufupi.
Kapambio.
Na wewe sauti yako inanivutiaga sana pale.
Ni kweli baba.
Imba.
Tuanze baba.
Ndio. Basi ngoja kwenye maombi moja kwa moja.
Uliyeinuliwa. Naam, naam baba.
Baba, tazama muda huu na wakati huu nimemkuta kijana wako Madirisha kwenye jua kali ambalo ni la utosi. Anaelekea, unaelekea wapi?
Naelekea kwenye interview baba.
Okay, anaelekea kwenye interview, anaenda kufanya leo interview na zimebaki dakika 5 tu. Naomba ukapate kumwangalia Madirisha anapoenda kwenye interview. Nasema asante mguse, kwa maana ameiona lift walichangia, lakini leo anaenda kwenye interview. Msaidie, muokoe. Hata mimi ninavyoendesha baba, maspidi sio kitu siku hizi. Naomba ukapate kutulinda katika kwenye interview salama. Amen Madirisha.
Amina baba.
Zimebaki dakika ngapi hapo?
Baba, hapa naona ni dakika 5.
Sawa sawa. Tuanze.
Dakika 5 najua mtumishi utawaisha.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
Baba, hongera sana kwa sababu mimi nilikuwa siamini kabisa kwamba tunaweza tukafanikisha swala la wewe kupata gari.
Nashukuru. Ndio swala la gari, ujijue kwamba mmefanikisha kwa kwanza mimi nipende kusema asante kwa sababu bila nyinyi mimi si kitu.
Lakini baba naona tumefanikisha. Ni kweli baba. Sasa baba, sio ungeongeza spidi kidogo baba, dakika zinaisha.
Sijui mmenielewa. Madirisha maspidi ya nini baba? Hapa nilikwenda kwa no. Kaesia kama yake menua gari. Nilimwambia yule fundi jana hakumalizia. Ka spidi ni kadogo.
Baba, spidi ndogo sana na naenda wapi kwenye interview.
Hebu naendesha. We kweli spidi ndogo, acha niongeze kidogo.
Baba, spidi iko 10.
Safi, mbarikiwe.
Baba, mimi naona sasa kama wewe utapita sheli tena na mwendo wenyewe ndio huu.
Ndiyo Madirisha. Ndiyo.
Mimi baba naona
Madirisha, hebu nisikilize. Nimekupa lift lakini mara mwendo mara nini? Shida nini baba?
sasa baba nawahi kwenye interview, wewe mwenyewe umeomba nipate interview na wewe ulisema mimi nitoe sasa kama una sasa una haraka unaendesha hivi baba mtumishi, mbona unakuwa hivyo?
Sasa mimi na wewe nani ana haraka? Mimi na wewe nani ana haraka? Mimi sina haraka. Hebu nisikize.
Unaendesha hivi sasa sasa mimi nina haraka basi bora nishuke tu bana, nipande bodaboda niondoke.
Mimi sina haraka. Mimi sina haraka. Hebu wewe kwani hivi kwenye hili gari ulichangia bei gani? Kwenye hili gari ulichangia bei gani Madirisha?
Sasa tunaanza tena kuulizana masuala ya kuchangia.
Maki unaona kama unanipeleka kwa sababu ya kiara chako, sio ulichangia. Mama Kimario alichanga karibia nani milioni 5. Bupe wa Kimara milioni 5. Nani sijui yule nani alichangia milioni 5. Wewe ulichangia bei gani?
Mimi
Mbona kama unataka kunipeleka nikukimbize ili weje?
gari haina AC, gari yani mimi nikipiga mahesabu ya haraka haraka nafikiri nilichangia shilingi 250,000.
Hebu mi sasa laki mbili hizo hata tairi hazitoshi. Hebu nisikize Madirisha. Sijui umenielewa baba. Mimi usinipangie swala la mwendo. Mimi ndio mwendo wangu huu kila siku naenda nao.
Sasa mtumishi, 250,000 ingepungua kwenye gari, kwa hiyo gari ungeinunua.
Mimi Madirisha basi mimi naomba wewe uende.
Sasa kama ndio hivi mtumishi, umeshanipotezea muda. Hapa nimekuambia naenda kwenye interview. Kama naomba nishuke baba.
Uwezi ukanipeleka mwendo wako kishetani sababu ya interview.
Baba naomba nishuke bana.
Huu mwendo ndo mzuri. Shuka shuka shuka.
Kwa cheki hivi, hata kama kweli mtu na nini unasimamisha kweli kwenye maji kweli, nitashukaje kweli mtu?
Haya, sawa. Naomba ushuke ndugu yangu. Naona kama sawa, naomba ushuke.
Mimi baba, mimi ngoja tu
Hakiwezi mimi ukaniendesha mwendo wako wa kishetani shetani.
sasa baba kweli sasa hapa nashukaje kwenye tope kiasi hii?
Shuka, si ndio uliposema nikushushe, wewe ndio ulipotamka shuka.
Kweli baba, kweli mtumishi, kweli hata kama ndio nimesema.
Wewe ndio unaninyanyasa na 200,000 yako ulionichangia gari, shuka.
Sasa hapa wewe ndio unataka kuninyanyasa na hii gari ambayo ndio tumekuchangia sisi wenyewe waumini.
Umenichangia shilingi ngapi? 200,000 hela.
Sasa unisogezi mbele hata nishuke pale kidogo.
Wewe ruka hapo kwenye maji, angalia namna ya kuruka uruke.
Sasa baba, hapa narukaje?
Madirisha ndugu yangu, mimi nakubiri, angalia namna ya kuruka uruke hapo. Naomba nifungue mlango. Usubamize sababu ya 200,000 yako.
Sasa hapa napitaje?
Wewe utajijua mwenyewe. Wewe 200,000 ukabwera 200,000 ukanisumbue, ulichanga 200,000 ukanisumbue mimi.
Wachukua gari huko mbele. Si mtumishi. Sasa mtumishi, kama ulikuwa una mpango wa kunipa lift na kunisaidia, si ungesema tu. Sasa tena mbona umenipa?
Mjinga mmoja yule, lift ng'ang'ang'a, tumekuchangia ng'ang'ang'a. Watu pale walikuwa wanakaa kina mama Kimario, tumnunulie mtumishi gari mpya. Yeye used mbona zipo sio kwa nani nani ana used. Halafu tusimnunulie gari used watu, mjinga mmoja. Sasa hivi lift tumechanga mimi, umechanga na nani? Nafiki tu. Pita huko, achana naye. Kameona sasa hivi gari ni mpya, kanaanza kuleta makelele sasa. Tulikuchangia wakati kaka angalia mimi ninunulie gari used. Mimi wakuleta vitu vibovu. Pesha hii gari mpaka bado nini ndo unaanza kuwajua mafundi. Wewe gari unanunua leo, kesho fundi tayari ushaanza kumjua hadi fundi bomba wa gari. Jinga moja.